Mshindi wa Big Brother pamoja na mchekeshaji pamoja na mwigizaji lakini pia mtangazaji kutoka Tanzania Idriss Sultan amejikuta wiki hii akiwa kwenye njia panda baada ya kushambuliwa na baadhi ya watu kwenye mitandao kutokana na kile alichokifanya. Kwanza tukianza nyuma kabisa, siku chache kabla ya tarehe 25 au 24 aliposti kupitia mtandao wake akielezea definition ya democracy na aliongelea kwamba kumpinga kiongozi, kufanya maandamano ya amani ni kitu kizuri, na yani aliongea kwa upande fulani ambapo watu walihisi amesupport maandamano. Lakini leo pia amewashtua watu wengi baada ya tweet yake kuanza kusambaa iliyoandikwa Happy Mbwa Koko Day. Kama tunavyofahamu, leo tarehe 26 mwezi wa 4 ni siku ya muungano wa Tanzania na Tanganyika na Zanzibar kuifanya kuwa Tanzania, lakini yeye ameposti Mbwa Koko Day. Sasa haijaeleweka ni kwamba ameongelea vibaya kuhusiana na muungano au ameongelea vibaya kuhusiana na watu waliokuwa wakitaka kuandamana na hawajafanya maandamano na akawafananisha kama mbwa koko. Sasa hiyo imezua mjadala kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali ambapo watu wengi wengine walioielewa kama amesema ameongelea vibaya walioshindwa kufanya maandamano wameendelea kumponda, ambao wengine walikuwa wanatamani kufanya kitu kama hicho. Lakini watu wengine pia wamekuwa wakimshauri kwamba ameanza kujiingiza kwenye masuala ambayo yanaweza akamletea matatizo baadaye kutokana na hali ambapo yenyewe ipo na haijaeleweka kauli yake ameongelea kitu gani. Kwa hiyo inaweza kumleta kwenye matatizo akaanza kuhojiwa na vitu kama hizo. Kwa hiyo story hiyo hapo yeye mwenyewe hajaijibu. Lakini pia kwa upande mwingine tweet yake nyingine ilisikika, imesambaa akiwa anabishana na Jerry Muro, na Jerry Muro alikuwa amemdiss Idriss kwamba akili zake zinaonyesha sio ajabu kwamba zile milioni 500 alizotoka nazo Big Brother zimeisha bila kujitambua, yani zimepeperuka tu. Na Idriss mwenyewe akamjibu comment yake hiyo ndefu sana, akamwambia kwamba inawezekana kwamba Jerry Muro hajui maana ya democracy na akamwekea definition pale na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mzozo huo Idriss ameendelea kutrendi mitandaoni kutokana na vitu kama hivyo. So usisite kusubscribe account hii ili uweze kupata updates pindi zinapotokea, lakini pia usiache kutoa comment yako hata ya matusi. Comment zenu nazisoma sana na nimekuwa nikizijibu comment nyingi sana. Nashukuru kwa kuweza kucomment, lakini pia usisahau kushare kwa marafiki zako ili waweze kutazama video hii hapa.